Kabla hatujafanya hiyo biblical survey,
Before we do the biblical survey,
kanisa mojawapo ambalo Paulo amewahi kulifuatilia linaitwa kanisa la Efeso.
one of the churches that Paul followed is the church of Ephesus.
Na moja kati ya kitu ambacho Paulo amewahi kusema Efeso, tunakiangalia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6:12. Hapo ndio tunaanza msingi wetu wa ulimwengu wa roho.
And one of the things that Paul said about the Ephesus church is in Ephesians 6, and that's where we're building a foundation for this.
Waefeso sura ya 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
For we wrestle not against the flesh and blood,
bali ni juu ya falme
but against principalities and against powers,
na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
against the rulers of the darkness of this world,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
against the spiritual wickedness in high places.
katika ulimwengu wa roho. Naomba ili andiko uliandike hivyo.
I want you to write Ephesians 6:12.
Waefeso sura ya 6:12. Paulo mtume
Paul the apostle,
alipewa neema ya upeo
he was given the grace of understanding
kuhusiana na kitu kinachoitwa ulimwengu wa roho.
about something called the spiritual realm.
Na Paulo akagundua ya kwamba Wakristo wengi wanajionyesha, they are exposing themselves in the realm of the spirit without knowledge. Do you know prayer is a means of exposing yourself in the realm of the spirit?
Unajua maombi ni njia ya kujionyesha kwenye ulimwengu wa roho.
Paulo akagundua ya kwamba watu wanajidhihirisha kwenye ulimwengu wa roho,
Paul knew that people are exposing themselves in the spiritual realm,
lakini hawana maarifa juu ya ulimwengu wa roho,
but they do not have the knowledge about the spiritual realm,
hasa kwa kanisa linaloitwa kanisa la Efeso.
especially in the church that's called the Church of Ephesus.
Paulo akawaletea andiko hili,
Paul brought this scripture.
anasema ingawa tunaenenda katika mwili wa damu na nyama,
He said, for we wrestle not against the flesh and blood,
lakini hatufanyi vita kwa mwili wa damu na nyama,
but we do not fight against the flesh and blood,
bali tunashindana katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
but we fight.
Sasa Paulo anatuonyesha hatari ya kujionyesha kwenye ulimwengu wa roho
Now Paul is showing us the dangers of exposing yourself in the spiritual realm
kama hujui huo ulimwengu wa roho.
if you do not know that spiritual realm.
Na anatuonyesha ya kwamba ulimwengu wa roho wa mwanadamu
He shows us that spiritual world of a man
unaweza kuwa kwenye hierarchy hizi 4 ama 5 anazozisema.
can be between these four hierarchies that he's mentioning.
Alikuwa anaanza kutaja kuanzia juu kwenda chini.
He started from,
Sasa mimi nataka nianzie chini kwenda juu.
I want to start from below going upwards.
Tuko pamoja?
Are we together?
Na hebu tuanzie chini
Let's start from below to go high.
kwenda juu. Cha kwanza anasema
The first thing he says
juu ya majeshi ya pepo wabaya.
against spiritual wickedness in high places.
Majeshi
Against spiritual
ya pepo wabaya
wickedness in high places.
katika ulimwengu wa roho. Kumbe
Now,
when you give your life to Jesus Christ,
ukimpa Yesu maisha yako,
the first thing you start to encounter,
kitu cha kwanza ambacho utakutana nacho,
and you need to remember all of these four dimensions, these hierarchies, is until you overcome is you will have a stable reign.
na unatakiwa kujua mpaka uweze kuvuka hivi viwango vyote ndio utaweza kuwa na ulimwengu wa roho ambao umekaa sawa.
A stable reign of the spirit.
Ulimwengu wa roho ambao umetulia.
Mimi nataka leo nikupitishe uweze kujitafutia umekwama wapi.
I want to pass through with you today.
Kuna wengine tunatakiwa tuwatoe kuanzia hiyo level 1
Other people, we have to take them out from level 1.
tukuvushe mpaka level 4 upite.
We have to cross you all the way to cross to path 4.
Paulo anaanza kuonyesha hierarchy.
Paul started showing from the high ranks.
Na hierarchy ya kwanza anasema ni yale majeshi ya pepo wabaya.
And the first hierarchy, he says about spiritual wickedness.
Na ndio maana mtu akiokoka, ukiokoka mwanzo unampenda Yesu, shule ya kwanza ni kukabwa na majinamizi
The first thing that after you have said it, so that you're taught how to say in the name of Jesus.
ili ufundishwe namna ya kusema kwa jina la Yesu. Wangapi wamewahi kuona hicho kitu? Umelala pale kitandani, umevimba, umekuwa mkubwa, unanyoosha mkono namna hiyo, unarudi.
You slept in your bed, you're big in your bed, you move yourself,
Unamwona mtu yuko hapa karibu, unamuita haitiki, hayupo.
and you see someone there, you call someone.
Umewahi kujiuliza kwa nini?
Do you know why?
That school is very important because that school exposes you in the realm of the spirit kwenye hii hierarchy ya kwanza ya majeshi ya pepo wabaya.
Hii shule ni ya muhimu sana.
Mpaka siku utajua kusema kwa jina la Yesu in a capital letter.
Until the day that you know how to say in the name of Jesus kwa herufi kubwa.
Ndio unashangaa ile vita imefanyaje, imeisha. Sasa unalala vizuri.
And you see the battle has ended and you sleep well.
Okay, sisi wachungaji tunaelewa mtu anapookoka mara ya kwanza, hata kama alikuwa ameokoka alafu akaanza kukutana na hizi vita, mara nyingi anaweza asipende kulala nyumbani, huwa anatamani hata kabla ya kulala akupigie simu uombe naye kwanza.
We pastors understand.
Usimcheke huyo mtu, manake nini? Amekuwa exposed, lazima afundishwe namna ya kupita level hiyo kwanza, aingie level nyingine.
Don't laugh at that person.
Sasa Wakristo wengi hata hiyo level hawajafika.
Now many Christians,
Shetani hana sababu ya kuwakaba, maana hawana effect yoyote.
Satan does not have a reason to attack them because they don't have any effect.
Sijui kama nasikika.
I don't know if you can hear me.
Tunaelewana vizuri? So Paulo anasema level ya kwanza ya katika ulimwengu wa roho lazima uineutralize ni majeshi ya pepo wabaya.
Now Paul is saying the first level that you need to understand in this table is the spiritual wickedness in high places.
Hii ni ya chini. Wanakukaba miezi 6, unapambana nao mpaka unaanza kulala vizuri, unaanza kukaa vizuri. Oh,
They attack you in 6 months until you are able to overcome them and are able to sleep well.
majeshi ya pepo wabaya.
The spiritual wickedness.
Ndio unaanza kupambana na vitu, mara wanakukaba usiku, mara unafanyeje, mara unafanyeje, majeshi ya pepo wabaya.
Now you start to fight them. They start to attack you.
Pepo tu.
Those are spiritual wickedness.
Pepo tu.
The demons In the name of Jesus, I destroy.
Kwa jina la Yesu. Naharibu. Unakabwa.
You are attacked.
Jina la Yesu, umeshaamka hadi umekaa.
In the name of Jesus, and you wake up.
Hiyo inaitwa ni shule ya kujifunza namna ya kutaja jina la Bwana.
That is a school.
Unakutana na ufalme wa majeshi ya pepo wabaya kwanza hapo.
You meet the spiritual wickedness first.
Hii mwongofu yoyote mpya wa kwanza anapita hiyo darasa.
This is for any convert has to pass through that class.
Kwa sababu na hasa wale ambao wameokoka wakamaanisha, sio watu ambao wameokoka tu kwa sababu wameamua kuokoka wanamsingiza shangazi na bibi. No, no, no. I believe, I mean those people have been deciding to follow Christ. You start to feel some strange demonic power
Namaanisha wale watu utaanza kuona nguvu za giza ambazo ni sio za kawaida that you did not expect.
ambazo hujazitegemea. Saa zingine wanakuziba hadi pumzi.
Other times they even block your nose.
Unatafuta kuhema, unahemea wapi?
You want to breathe, but you can't.
Ukiwa na mwalimu mzuri wa neno la Mungu, mchungaji mzuri anayejua kukulea, maanake anakufundisha. Kisha una namna hiyo anaweza kufundisha mamlaka iliyo katika jina la Yesu.
Now, if you have a good pastor, he will start to teach you about the power of the name of Jesus.
Wangapi wamewahi kupitia shule ya namna hiyo na wachungaji wao wakawasaidia? Hebu nyoosha mkono.
How many people here passed through that and their pastor helped them?
Ubarikiwe sana. Hiyo ipo.
It is there.
Wanaanza kufundishwa namna ya kulitumia jina la Yesu,
They start to be taught about the name of Jesus
mamlaka iliyo katika jina la Yesu, na namna ya kuamua hayo majeshi ya pepo wabaya.
and how to command those spiritual wickedness.
Baada ya hapo ukipita, kwa sababu hiki unavyoendelea kukua, maanake unakuwa kimaarifa,
After that, if you pass, that means you are growing in knowledge.
unakuja kupambana na wakuu wa giza hili.
Now you come and fight against the rulers of the darkness.
Second phase, hao wote lazima uweze kuwaweka chini ya himaya yako.
The second phase, all of these people, you need to put them down on your feet.
Hapa namaanisha waganga, wahisiri, wasoma nyota na wapunga pepo, wakuu wa giza hili.
I mean the witch doctors, those people that can predict, the star learners, the rulers of darkness of this world.
Hivi unajua hata hapa Nairobi hapa tulipokaa, anga la hapa lina mmiliki.
Even here in Nairobi,
Sasa nikupe tu siri ya kwamba
let me give you a secret.
ni bahati mbaya kama anga la hapa anayemiliki ni wa ulimwengu wa giza.
It is
Tutafanya ibada hapa, uwepo wa Mungu utashuka. Tukimaliza ibada, ukienda nyumbani anga limefunga. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakaomba kanisani, hawezi kuomba nyumbani.
and that's why there are people that can pray in church but cannot pray when they go back at home.
Maana yake nini? Hawajaweza kushinda wakuu wa giza.
That means they've not been able to overcome the rulers.
Hawa wakuu wa giza sio mapepo, ni watu ambao wameshika anga, wamelimiliki anga,
These are people that own the heaven.
wamelitawala hilo anga. Ukienda kufungua kanisa kwenye eneo lao,
If you go and open church in their area, they say this church we must destroy.
wanasema hili kanisa lazima tulisambaratishe. Ni watu wanakaa na kikao. Achana na mapepo ambayo yanatoka kuzimu yanazurura zurura. Yale mapepo yanakuja kujaribu. Hawa ni watu ambao wanaweza wakakaa hata na kikao wakapanga. Wanaweza wakapanga hadi kuua mtu. Wanaweza wakapanga kuharibu ndoa. Wanaweza wakapanga wasema ni kanisa tuharibu, mama mchungaji tuharibu nani. Wanakaa kikao kabisa. Agenda ni kwamba ametuingilia anga letu.
These are the people that can have a meeting to destroy the church, and the agenda is that they have interfered our heaven.
Anaanza kuleta mambo ya maombi kwenye anga letu, wakati sisi hapa ndio darubini zetu zimekaa.
They start praying.
Huyu mtoto mdogo anatutoa jasho sisi wa bibi.
This young person is sweating us, the grandmothers.
Haiwezekani. Kwa hiyo wanaanza kufanya vita na wewe.
Now they start to battle with you.
Wanadamu kabisa, lakini wakuu wa giza wamekaa kwenye anga.
They are human beings, but they are rulers of darkness. They have stayed in the heaven.
Tulipofungua kanisa pale Dar es Salaam,
When we opened the church in Dar es Salaam,
tukaenda kujenga mahali pengine pale unapoona tumejenga. Tulipoenda kujenga pale, ghafla nikaanza kuona watu wanapingwa.
when I went there, I saw people being blocked.
Wanapingwa kuja kanisani.
They're being blocked to come to church.
Sio kila kanisa lisiloongezeka Mungu hayupo.
It's not every church that does not increase that God is not there.
Lakini yako maanga yanayokataa ongezeko.
But there are heavens that refuse the increase.
Okay. Si kila biashara uliofungua haipati wateja sio nzuri.
Not every business that you open and you don't have customers is not bad.
Kuna aina ya biashara ukifungua kwenye anga ambalo sio aligned na wewe itakataa.
There's a type of business that you open in heaven that is not aligned with you, it will refuse.
Kila unapoenda, hata ukihamia nyumba ya kupanga, lazima usome ili anga liko namna gani katika ulimwengu wa
That's why everywhere you go, you must be able to learn how is this heaven in the spiritual realm.
Katika taifa lazima usome ili anga liko la namna gani.
In the nation, you also have to learn how is this heaven.
Kuna mataifa ambayo maanga yake ni hatari.
Their nations, their heaven are very dangerous.
Yanakungoja ufike juu, yanakurudisha chini zero.
They're just waiting for you to go up and they will return you down to zero.
Ndio maana watu watakuwa na wachungaji wazuri, wanainuka, wanakuwa maarufu, halafu ghafla wale wachungaji wanarudi kuwa vituko.
And that's why you see good pastors, they raise and then they go all the way down.
Anga limewashambulia. Wakuu wa anga wamewashambulia.
The rulers of the darkness.
So baada ya kushughulika na majeshi ya pepo wabaya, unashughulika na wakuu wa giza hili.
Now, after fighting the spiritual wickedness, you also have to fight the rulers of the darkness of this world.
Unaweza ukaingia kwenye ofisi namna hii, kuna mkuu wa giza anakaa kwenye hilo anga. Watu wote huwa wanakuja wanaacha kazi, anabaki pale pale hadi bosi anamuogopa mkuu wa giza hili.
You can also enter in an office, everyone leaves, but that person is not leaving. That means that person is a ruler of darkness.
Na wakati mwingine hata sio ngumu kujua, maana yake na yeye anajitamba, anasema mmenikuta, taniacha hapa.
And other times it's very easy to spot this person because they say, you found me here and you leave me here.
Na wanasema sasa hivi utakiona cha moto. Sikiliza, kumbuka ushindani na mtu, unashindana na mkuu wa giza hili.
Remember, you're not fighting a man, but a ruler of this darkness.
So Paulo anaonyesha ili mwanadamu aweze kuwa na ulimwengu wa roho uliotulia, lazima ashinde majeshi ya pepo wabaya.
Now, Paulo shows. Now, Paul is showing us in order for someone to have a stable spiritual realm, they must be able to overcome spiritual rulers of darkness.
Baada ya hapo lazima ashinde wakuu. Wakuu, ninaposema wakuu siongelei mizimu, naongelea wanadamu wenye mwili wa damu na nyama, lakini ndio wamekaa kwenye anga.
When I say rulers, I do not mean the ancestral spirits, but the rulers of the darkness that have stayed up here in heaven.
Wameingia kwenye ofisi wakaintroduce mitambo yao kwenye ulimwengu wa roho. Kila kinachoendelea kwenye hiyo ofisi wanakuambia wewe huwezi kutuficha chochote, sisi ni wenyeji sana hapa.
They're saying that you cannot hide anything from us. We are familiar here.
Wakuu wa giza hili.
The rulers of darkness.
Hiyo ndio vita ya wachawi, waganga.
This is the fight of the sorcerers, the witch doctors.
Ukiona nyumba ya mganga juu ya hapo juu, sio tu kwamba kuna nyumba hapo juu, pia pametawaliwa.
When you also see a house of a witch doctor, just know it's not just the house, but also the heaven up above has been.
Tulienda Simiyu na wengine tulikuwepo hapo.
We went to Simiyu, and others were here.
Simiyu kila nyumba ukipiga hatua chache unakuta waganga wa kienyeji.
In Simiyu, every few houses you find there witch doctors.
Na uganga mkubwa wa wilaya ya Simiyu Bariadi ni radi, mvua.
And one of the biggest witches in Simiyu is rain,
Radi.
radi, thunder.
Siku ya kwanza mkutano unafanyika, si tulichelewa.
The first day when there was a seminar, we were late.
Kwa hiyo mhubiri wa siku ya kwanza alihubiri peupe.
So the preacher of the first day was able to preach.
Hakuna shida yoyote, wala hakuna dalili hata ya manyunyu.
There was no any problem and there was no even a rain.
Siku ya pili sisi tunafika Bariadi.
The second day we reached Bariadi.
Bariadi ni mahali ambapo wanafanya hadi vikao vya waganga wote wa East Africa.
It's a place where people, the witches, sit and have a meeting.
Mashindano ya uganga na uchawi yanafanyika huko.
The competition for witch doctors and sorcerers are done there.
Na yale mashindano hadi serikali ina support.
Even the government supports it.
Na mganga anayeshinda kwenye yale mashindano, wakuu wanaweza wakawa wanamuiconsult kwenye mambo ya msingi.
And the witch doctor that wins in that competition, the rulers are also consulting.
Siku ya pili tunaenda kwenye mkutano, vyombo vimeshafungwa.
The second day we went to that, all the instruments were there.
Nadhani kuonyeshe kwa kitu kinachoitwa wakuu wa giza hili.
I want to show you something called the rulers of this darkness.
Ni wanadamu ambao wanaweza wakaamua chochote.
They are men that can decide anything.
Ukicheza wanaweza wakaondoa hata uhai wako.
If you play, they can even kill you.
Ukicheza wanaweza wakaua hadi ndoa yako.
If you play, they can kill your marriage.
Ukicheza wanaweza wakaharibu hata afya yako.
If you play, they can destroy your health.
Na unashangaa ghafla mchungaji anapata kisukari,
And you find out a pastor is facing diabetes.
kansa, figo zimefeli.
His kidney has failed.
Wakuu wa giza hili wamekaa wanasema tuone hilo kanisa litakavyoendelea. Anakuja kutupandia takataka kwenye ardhi yetu sisi.
He comes here and plants something. Let's see what will happen.
Tunakaribia kupanda madhabahuni, wingu likatanda eneo lile.
And when we were almost going to the altar, then we faced the rain started coming.
Nafika uwanjani namna hii, mvua imeshanyesha ya hatari, mvua.
And when I reached there, the rain was very heavy.
Nikamsikia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ananiambia panda.
And I heard the Holy Spirit saying, go to the altar.
Napandaje namna hii?
How can I go like this?
Nikasikia panda.
And I heard go.
Nimefika madhabahuni, nimeshika microphone.
And when I reached the altar and touched my microphone, the rain became
Mvua ikageuka ikawa mvua ya mawe, mawe makubwa, pa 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 pa.
pa, pa, pa.
Mungu akainyamazisha.
God stopped it.
Kesho yake wakarudia vile vile.
The following day, they did the same thing.
Usiku nikamuuliza Mungu, sasa mbona siku ya kwanza mvua, siku ya pili mvua, jana umenyamazisha, Tanzania imesikia wewe ni Bwana, leo tena imenyesha.
At night, I asked God.
Akaniambia ukitaka kushinda kazungumze na wakuu wa giza hili.
And he said, if you want to win this rain that has repeated, go and speak to the rulers of darkness.
Nikamwambia Mungu sijakuelewa.
I told God I did not understand.
Akaniambia tafuta kilima kirefu cha eneo hili,
Go to a high mountain of this place, and over the mountain, go up there
alafu juu ya mlima panda, alafu amuru kila kinachotengenezwa
and command whatever that is being made to not have power.
kisiwe na nguvu. Kwa hiyo tukafunga safari, tukaanza safari ya kutafuta milima
So we went, we looked for mountains until we got one mountain and we went to the top.
mpaka tukapata mlima mmoja, tukapanda mpaka kwenye top. Alafu nikawa naomba, alafu nikaelekea mashariki, nikasema hiyo mvua inayoelekezwa
And then I started praying. And I went all the way to the east. And I said, all the rain that is being directed will not happen.
haitakuwa, nalitawanya hilo wingu. Hiyo mvua inayotengenezwa haitakuwa, natawanya hilo wingu, hiyo mvua.
That rain that is being made will not come. I destroy that rain.
Kuanzia siku hiyo mpaka tunamaliza, the heaven was clear.
From that day until we finished, anga lilikuwa liko wazi.
Hao wanaitwa wakuu wa giza hili.
The people that are called rulers of darkness of this world.
Kuna wanaume ambao wanaamuru Nairobi iendeje.
They are men that can command how Nairobi should be.
Sisemi mapepo, I mean men.
I'm not saying demons, it's men.
Na ndio maana ndio mbaya sana kama tusiwe na makanisa yenye moto wa Mungu.
And that's why it's very bad if we don't have churches without fire of God.
Wataamua hata ibada ziweje.
They can even decide how the service should be.
Watapanda maajenti wao makanisani.
They can plant their agents in the church.
Watakuja, lengo lao ni kuharibu,
Their aim is to destroy, because they are rulers of darkness of this world.
maana ni wakuu wa giza hili.